Tu alafu mimi hapa nakwambia wewe unajifanya tu unaimba imba hata unisikilizi.
Sasa mbona ni pushi pushi sasa mbona?
Sasa wewe hapo hivyo unavyoimba imba wewe hujioni kama libonge libonge. Li mtu lenye libonge sasa unavyosogea mi hapa naanguka nakalia mchanga.
Sasa wewe hapo bonge wangu wewe unakuhusu nini? Kwani wewe sio kibonge?
Wewe mimi kibonge mimi hapa sio kibonge.
Wewe kimbaumbau.
Ndio.
Basi kaa vizuri tukae wote na kimbaumbau chako.
Sasa ukija kwangu mimi hapa nakalia mchanga, majani.
Eh? Yaani ndio maana watu wanasemaga watu wembamba mna roho mbaya, vimbaumbau mna roho mbaya.
Ndio. Ndio, kwa sababu ni hapa vibonge vibonge wachoyo. Ndio, wewe jiwe mimi hapa kwanza mimi hapa ndo nimetafuta. Mimi hapa ndo nimetafuta.
Wachoyo?
Ndio.
Ah, sasa nikuulize Neli. Hivi kwa nini watu tupo vibonge na vimbaumbau? Kwa nini?
Watu?
Eh.
Si kwa sababu wasa utaka wote tuwe vibonge. Au
Hata mimi najiuliza sisi tungekuwa tu wote vibonge au tu tungekuwa wote vimbaumbau, eh?
ha, alafu ile pale mibuga mibuga ile minguo mipana mipana angevaa nani? Tungekuwa wote vimbaumbau na tungekuwa wote vibonge vibonge vile pale vimodomodo vikaptula angevaa nani?
Ala tungekuwa hivyo hata hiyo manguo makubwa makubwa hata asingekuwepo. Eh, tungekuwa vibonge hata manguo madogo madogo hivyo vitopu vitopu visingekuwepo. Sasa wewe watu tunakuwa wembamba kama wewe.
Sasa hapo
Eh, wewe unakuwa mwembamba wewe una faida gani duniani hapa wewe?
na wakati nyinyi hapo mibonge mnatia hasara kuna dunia. Kwanza kwenye gari mtu unakalia siti mbili wewe peke yako. Alafu kwenye kitanda aulali na wadogo zako wote unalala tu hapo mwenyewe mwenyewe. Uone kama unatia hasara. Nyinyi hapo kwanza vibonge ndo wapo wachache duniani. Nyinyi hapo ndo mtakiwa msiwepo. Ndo unieleze kwa nini vibonge mpo? Kwa nini?
Sasa wewe hapo. Hivi wewe ushajiona wewe na Mange Kimambi? Wewe na Mange Kimambi vimbaumbau, mna roho mbaya.
Dadangu.
Ndio, alafu wachoyo wachoyo tu. Nasikia mnakula nyie, mnakula mengi mengi alafu hata mnenepi kwa sababu ya roho mbaya zenu.
We! Hata sio kweli, hata sio kweli.
Alafu nyie wambea.
Hata sio kweli.
Wambea.
We umbea anafanya mtu yoyote, hata mzee, hata baba. Lakini kusema kwamba uchoyo sio kweli. Vibonge mna tabia mnajificha, unakula machakula, unakula michakula bonge kama chakula. Yaani ukimkuta bonge amekaa anakula kwenye bonge kama sinio. Unakula vyote peke yako eti kwa sababu uwe hapo bonge. Sasa uoni kama unaafilisi wengine, unamaliza uchumi wa nchi.
Basi tufanye mwafaka. Kwa hiyo hapo bora vibonge au bora vimbaumbau?
Vimbaumbau bora.
We vimbaumbau bora. Kwa nini bora?
Bora vimbaumbau.
Sambona bora sambona.
Kwanza awali sana, alafu vimbaumbau wanavaa vitu vidogo vidogo ili na wengine wapate.
Eh, nasikia vimbaumbau kwenye kujifungua mpaka mpige msamba.
Ndio. Msamba?
Eh, msamba ndio anajifungua.
Wewe bonge utaweza kupiga msamba?
Eh?
Bonge unaweza kupiga msamba?
Eh, si ndio hatuwezi kupiga sisi, si ndio nyie ndio mnapigaga misamba.
Sasa fanya utaratibu wewe hapo uwe mwembamba. Utafanyaje?
Wewe mwembamba?
Utafanyaje?
Sasa wewe kwa mfano, wewe ushawahi kuona kiongozi nani mwembamba? Wewe, nyie wembamba hamna faida duniani.
We!
Kwa hapo wewe fanya mpango ukufe, dunia iishe. Alafu mwambie na Kimambi mkufe wote, dunia iishe kwa sababu mnatushinda wambea sana nyie.
Jamani, mimi naitwa Eva Wachu aka Sambona, aka nyingine yangu ni Slay Queen wa Kisukuma. Yuko na mume wangu hapa, mume wangu wa kufikia. Hebu watambulishe kidogo huko watu.
Mimi ndo mme wangu nani mme wake wa kufikia anaitwa Boy the Building Big Crazy from Mlembe TZ, mgogo kwanza kutumia tipa poda.
Yeah. Mgogo wa kwanza kutumia Tipa Poda. Jamani, Tipa Poda ni solution ya mambo yote ya wanaume na wanawake ambao hamjui raha ya mapenzi. Hiyo inaitwa Tipa Poda aka heshima ya ndoa. Ili ni mume langu la kufikia hili lilikuwa halinifikishi kule Buguruni. Wakubwa mmenitambua hapo. Ilikuwa ninifikishi Buguruni. Sasa nikalitukulia Tipa Poda nikalipa. Sasa nilipolipa ili mume wangu la kufikia, nikaitumia nikaenjoy mtoto wa watu, mtoto akisukuma. Nikajikuta kama niko Marekani hivi, kama Zambia. Kwa mambo yakawa fresh. Kwa nakushauri na wewe, hebu washauri kidogo hapo.
Na cha shauri mimi mtumie tu tipa poda japokuwa
Umemaliza. Tumieni Tipa Poda jamani, mwache kudanga danga. Usione mtu anachepuka chepuka, wewe mwanamume usichepuke. Tumia Tipa Poda umridhishe mke wako jamani. Tumia Tipa Poda, enjoy life.